Mimi sina sura ya wizi, mimi sina tabia ya wizi, mimi sina haja ya wizi kwa sababu ya mazingira nilikotoka. I know what corruption does. Corruption ndio inasababisha watoto wanakufa kwa sababu pesa yenye ingepeleka dawa kwa hospitali wanaume wamekula. Corruption ndio inasababisha watoto kutomaliza shule kwa sababu pesa ya free education wanaume wanakula. Ndio leo hii ningependa kuambia watu wangu wa Ikolomani na kwetu Isukha na Kakamega kwa jumla kwamba wale watu wenye rais alikuwa anasema waizi, mimi siwajui, na kama wako rais, wacha kuogopa, kuwa kama Khalwale. Khalwale akikupata kama wewe ni mwizi, Amos Kimunya anasema "Kimunya must go." Mheshimiwa Rais, hawa waheshimiwa ambao ulisema unataka kushika wenye wanafanya wizi, shika haraka, tunataka kuwajua. But Your Excellency, kwa mkono huu ukishika MPs ambao ni waizi, nataka kwa mkono hii ingine na wewe ushike watu katika ofisi yako na katika cabinet yako ambao pia wao ni waizi. Na wewe Your Excellency unajua Linturi mwenye uliachisha kazi aliiba mbolea, walikuwa wanaiba na Barasa wa Kakamega wakileta mawe. Tunataka uanze nao tuone umeshika, ndio tujue kweli kwako hakuna mwizi mzuri ama mwizi mbaya, wote ni waizi. Rais, nakukumbusha tu ni maneno ambayo unajua wewe uliposhinda kura, Rigathi Gachagua aliyekuwa deputy president alikuwa ameiba 7.2 billion shillings. Kesi yake ilikuwa inaendelea katika mahakama, wewe ukasimamisha hiyo kesi. Tunataka kesi ya Gachagua 7.2 billion yenye alikuwa ameiba na ile ya marafiki zako wengine ambao wewe ulisimamisha, akiwemo akina Waziri Aisha Jumwa huko Mombasa, wote urudishe hizo kesi ziishe, wafungwe na hiyo mali waliiba warudishe. Hiyo pesa ilikuwa ya umma, ifanyie watu wetu maendeleo, isomeshe watoto wetu.